Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Mfahamu mwanariadha chipukizi mwenye umri mdogo na aliyefanikiwa kupata medali katika mashindano makubwa ya kidunia akiwa na umri wa miaka 16 tu. Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa. Download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Jisajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Francis Damiano amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 2001, wilaya ya Karatu, mkoani Arusha, Tanzania. Ni mkimbiaji wa mbio za kati. Alisoma shule ya msingi Basodowish tangu mwaka 2008 hadi mwaka 2014. Huku shule ya sekondari alisoma Dr. Slaa mwaka 2015. Alianza riadha akiwa shule ya msingi darasa la 7. Kilichomvutia kuingia kwenye mchezo wa riadha, alikuwa akishuhudia mashindano mbalimbali ya riadha, ndipo na yeye akavutiwa na mchezo huu na ndipo akaanza mazoezi ya riadha. Na baadaye alishiriki UMITASHUMTA katika shule ya msingi. Baada ya kuingia shule ya sekondari akiwa kidato cha kwanza, aliacha shule, na sababu ya yeye kuacha shule akiwa kidato cha kwanza, aliona atachelewa kufikia malengo yake katika riadha, na alipenda sana mchezo huu wa riadha. Japo aliwaeleza wazazi wake na wazazi walimkatalia, lakini kwa baadaye walibidi wakubali kile mtoto wao anataka na kuanza kumuunga mkono kwa kila hatua. Baada ya wazazi wake kukubali, Francis aliondoka nyumbani na kuelekea Manyara kwa kocha anaitwa Francis Nade kwa nia ya kujiendeleza na riadha. Alipokelewa na kocha huyo na kuanza mafunzo ya riadha, na shindano lake la kwanza kushiriki lilikuwa ni Filbert Bayi. Alikimbia kilomita 10, akawa nafasi ya 14 na mashindano hayo yalifanyika Karatu. Hapa alikuwa na umri wa miaka 15 tu. Alirudi Manyara baada ya hayo mashindano kwa mazoezi zaidi. Mwaka 2016 alienda kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki yaliyofanyika Dar es Salaam kwa upande wa chipukizi, lakini cha kushangaza alikataliwa kushiriki mashindano hayo kutokana na umri ulikuwa ni mdogo. Francis alilia sana kutokana na kukataliwa kushiriki hayo mashindano na hatimaye alirudi Manyara kuendelea na mazoezi. Mwaka 2017 alienda kushiriki mashindano Moshi ya mchujo wa kwenda kushiriki cross country Uganda, na alifanikiwa kushika nafasi ya 3 na kuchaguliwa kwenda Uganda kwenye cross country, na hayo yalikuwa mashindano yake ya kwanza ya nje ya nchi, na alishika nafasi ya 26 katika kilomita 8. Baada ya kumaliza alirudi nyumbani Tanzania na moja kwa moja alienda Dar es Salaam kwa ajili ya mchujo wa kwenda kushiriki Bahamas mashindano. Alifanikiwa na hapa tena kwenda kushiriki mashindano hayo Bahamas ya Commonwealth Youth Game katika mita 3000 na alipata medali ya shaba, na ilikuwa ni medali yake ya kwanza akiwa kama chipukizi mwenye umri mdogo, na alikuwa hapo ana miaka 16 tu. Alirudi na furaha tele nyumbani. Mwaka 2018 alishiriki mashindano manne mfululizo, ambapo alishiriki mashindano ya Youth Olympic Game huko Argentina katika mita 3000 alishika nafasi ya 12 na kilomita 4 alishika nafasi ya 4. Kisha akashiriki Sound Track Meeting huko Ujerumani na akashika nafasi ya 12 katika mita 5000. Alishiriki pia Algeria African Youth Game huko Algeria katika mita 3000 na alishika nafasi ya 5, pamoja na mashindano yaliyofanyika Arusha, Tanzania katika mita 5000 na alishika nafasi ya 4. Mwaka 2019 Alienda kushiriki World Cross Country Championship IAAF huko Denmark. Kwa upande wa senior alishika nafasi ya 62 katika mita 10,000 na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki mashindano hayo akiwa na wanariadha wenzake waliomzidi umri. Na sababu ya kwenda kushiriki upande wa senior ili hali alikuwa anakimbia upande wa chipukizi ni kutokana na mwanariadha aliyetakiwa kukimbia katika hiyo nafasi alikuwa hana passport, hivyo alienda kushiriki upande wa senior kutokana na uwezo aliokuwa nao. Baada ya kupata hiyo nafasi alijifunza vitu vingi kwenye mashindano hayo, ili hali alikuwa ameshika nafasi ya 62. Baada ya kutoka kwenye hayo mashindano alirudi Manyara kwa kocha wake kuendelea na mazoezi, ambapo mwaka 2022 alitoka Manyara na kwenda Arusha kwa ajili ya kujifunza zaidi riadha. Kutokana na Manyara kulikuwa kuna wanariadha wachache, na pili alitaka kujifunza vitu mbalimbali kwenye mchezo huu wa riadha. Kwa sasa yuko chini ya kocha Mwingereza na anawashauri wanariadha wawe na nidhamu na wafanye mazoezi kwa bidii kufikia malengo yao. Matamanio yake ni kuwa kama mwanariadha mkongwe Filbert Bayi. Na huyo ni Francis Damiano. Mimi ni Zahara Abdallah.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.